Mheshimiwa Mkurugenzi, tuje kwenye jambo lingine. Hivi karibuni kwenye soko la Sokomatola pale kumekuwa kuna malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara wakisema kwamba imepandishwa kodi kutoka shilingi 15,000 ambayo walikuwa wakilipa awali na hivi sasa wanatakiwa walipe shilingi 30,000. Pengine hili likoje?
Ni kweli baada ya kodi kuwa imekaa 15,000 zaidi ya miaka 10, tuliona kwamba mbadiliko wa kiuchumi ni muhimu sana tubadilishe kodi. Kwa hiyo tuliwashirikisha viongozi waliokuwepo wa soko na tukakaa nao tukajadiliana nao, na actually tulikuwa tumesema kodi iende ipande kutoka 15,000 labda mpaka 40,000 au 45,000, lakini wakasema hapana, kutokana na hali ilivyo basi tushushe kidogo. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba kodi ishuke, ipande kidogo, lakini isizidi 30,000. Kwa hiyo ndio maana tukakubaliana ifike 30,000. Kwa hiyo kodi hii kwa kweli tumeipandisha jiji kwa makubaliano na uongozi uliokuwepo kwamba tupandishe mpaka 30,000 ambayo tunadhani ni kodi inayo lipika kwa walio wengi. Lakini kuna watu wachache katika vile vibanda, inategemea na kibanda. Kuna kibanda kiko maeneo yenye wateja wengi, kuna kibanda ambacho kiko sehemu mbaya, kuna biashara mwingine ambayo ukiangalia hata biashara yake ni kidogo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tayari tumetuma timu imekwenda pale, imejaribu kujiridhisha kwa macho kwamba huyu hapa anafanya biashara gani. Kuna mwingine ambaye hata akikwambia kwamba mimi siwezi kulipa 30,000, hata we kwa macho unaweza ukasema hapana, duka lake kubwa na wateja wengi na kadhalika. Lakini kuna mwingine ambaye kwa kweli unaweza ukamwona kwamba huyu kweli 30,000 ni nyingi. Kwa hiyo hayo yote tutayaconsider kwamba tuna consider mtu na mtu, kuangalia duka na duka na kuangalia biashara na biashara. Kwa hiyo bado nafasi ya majadiliano madogo madogo ipo kwa watu wachache.
Okay, sawa. Lakini wafanyabiashara wengine wanalalamika kwamba licha ya kwamba kodi imeongezeka lakini bado miundombinu sio rafiki iendane na thamani ya kile ambacho wanakilipa.
Ni kweli. Sasa kadiri wanavyolipa ndivyo wanavyoboreshewa, kwa sababu kama hii kodi ya 30,000 bado hawajalipa. Sasa hata sisi kuboresha zaidi inakuwa ni ngumu, lakini na ndio maana tumewaambia waongeze kodi tuboreshe zaidi. Mimi ninaamini watakapokuwa wamelipa hii kodi ya 30,000 basi maboresho ya miundombinu yatakuwepo mazuri, na kwa kweli tunataka wafanyabiashara wetu wanufaike, wawe katika mazingira mazuri, wafanye biashara nzuri zaidi. Kwa kadiri wanavyofanya biashara nzuri zaidi, wakapata mapato zaidi, na jiji linafurahi zaidi.
Mbali na hilo pia wafanyabiashara wanalalamika kwamba hivi karibuni kuna uchaguzi ambao ulifanyika pale, lakini hawakuridhishwa na matokeo yaliyotokea, na wanadai kwamba ofisi yako ndio ilikuwa msimamizi mkuu wa ule uchaguzi. Pengine ofisi yako ina lolote la kuzungumza hapo?
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Unajua swala la uchaguzi ni demokrasia. Demokrasia ni watu kuchagua wanayemtaka. Sasa jiji kama msimamizi, sisi tulifanya kazi moja tu ya kusimamia uchaguzi. Tumetoa matangazo, wanaotaka kugombea wagombee, wakachukua fomu, wakapiga kampeni kama kawaida. Jiji tulikuwepo kama waangalizi. Kwa hiyo watu wakachagua viongozi wanaowataka, wakamchagua A, wakamchagua B, wakamchagua C. Jamani, nimeridhika, tumeridhika. Kwa hiyo tukachukua yale majina ya waliochaguliwa, basi tukayatangaza. Lakini unajua kwa utamaduni wetu walio wengi sana, na ndivyo unaona hata nchi zingine huko, rais au mgombea yeyote, kila anayeshindwa hakosi sababu. Kila anayeshindwa hakosi sababu. Sasa katika mazingira hayo Unaweza ukaona, angalia hata vijijini kwetu huko na nini, hakuna Mswahili anayekufa bila kulogwa. Kila Mswahili anayekufa kalogwa. Tunaenda kupiga ramli kujua nani. Hata babu yako ambaye ana miaka 120 akifariki, tunaenda kupiga ramli kujua nani kamloga. Lakini ukweli ni kwamba aliyeshindwa lazima tujenge utamaduni wa kwamba nimeshindwa kihalali. Lazima tukubali kwamba hapa nimeshindwa kihalali, nitajipanga kwa uchaguzi ujao ili kesho na kesho kutwa basi na mimi nishinde. Lakini sio kwamba kila unaposhindwa basi nimeonewa. Hapana, tujenge utamaduni wa kukubali kushindwa. Katika uchaguzi kuna mshindi na mshindwa. Kwa hiyo ukishindwa basi ukubali.
Sawa. Kwa kumalizia katika mazungumzo yetu kuhusiana na jambo hili ambalo tunalizungumzia kutoka pale kwenye soko la Sokomatola, ipi rai yako sasa kwa wafanyabiashara pamoja na wanambeya kwa ujumla kuhusiana na hayo ambayo yamejitokeza?
Kwa wana Mbeya, Soko Matola na masoko yote ambayo yapo katika jiji la Mbeya, kwanza tukubali kwamba uchaguzi unaofanyika wao ndio wanaochagua. Ukimchagua kiongozi mbaya, maana yake hata kusaidia katika maendeleo hayo na kutetea maendeleo katika eneo lako. Kwa hiyo viongozi waliochaguliwa katika masoko haya waheshimiwe, wamalize kipindi chao, ili kipindi hicho kingine kinachokuja mchague kiongozi mwingine mzuri zaidi. Kwanza. Lakini la pili, tuwe tayari kulipa kodi. Tulipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya jiji, tulipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya Mbeya yetu, mkoa wetu, lakini tulipe kodi kwa ajili ya taifa letu. Tuwe tayari kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Maendeleo hayana dini, hayana itikadi. Uwe mrefu, mweupe, uwe dini gani, uwe na itikadi gani, maendeleo hayana itikadi. Lakini pili, nataka nisisitize kwamba Mbeya haina mjomba, Mbeya haina shangazi. Kwa hiyo kodi yetu ndiyo maendeleo yetu. Tulipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya Mbeya.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kufuatilia Umoja TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kusubscribe, lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni Madale kule jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.